Na Yanga ni namba hii.
Moja.
Yeah, haina mtu acheze atachezeje hapo utoke.
Lazima upite Simba na Yanga.
Yeah, ila Yanga sasa hivi inakuja kwenye starter nzuri. Yanga sasa hivi usipimie unavyotaka wewe. Yanga sasa hivi ni nzuri kuliko ile unavyojua. Ilikuwa na roho inauma ilipokuwa chini, lakini sasa hivi iko vizuri.
Okay, sawa. Wapinzani wamesajili na wao wanasema kwamba wamekuja kushindana Dar es Salaam ya Afrika, kwamba mwaka huu wao lazima wachukue ubingwa. Ninyi mna Aziz Ki, wao wana Okra. Ninyi mna Kambele, wao wana Okon.
Kwa upande wangu mimi naona Yanga wako vizuri babu. Kwa upande wangu lakini japokuwa mimi ni Yanga Afrika.
Okay. Sawa.
Uko vizuri sana.
Sawa. Bernard Morrison wanasema alikuwa ni mtukutu kweli kweli, lakini wakati ule kwa Simba alikuwa kapunguza utukutu. This time yuko Dar es Salaam ni Afrika, hatujui atakuwaje. Unamsubiri Bernard Morrison kumuona katika kile kiwango chake cha kila siku cha ubora,
Hapana, mimi Bernard Morrison simuoni kama ni mchezaji ambaye yuko perfect kwa Yanga.
so akustahili
Tofauti na kina Azizi. Kina Azizi utaona mwenyewe.
balala.
Utaona mwenyewe.
Okay.
Lakini Morrison ana maajabu, lakini haiwezi Yanga hata siku moja.
So Morrison ni mdogo kuliko Yanga.
Shida ni kwamba ana nidhamu. Ninavyojua mimi nidhamu hana. Sasa ukienda kwenye mchezo wote au kwenye kazi yote, nidhamu kwanza, hapo nafuata mengine. Sidhani kama ataweza. Ushanielewa? Sitaki kuongea mengi. Nidhamu ndio kila kitu, ndio mpira sasa.
Sawa. Wanasema kwamba this time Dar es Salaam Africa itaenda kupoa katika maneno kwa sababu Haji Manara amefungiwa. Wewe uliumiwa kuona Haji Manara amefungiwa, lakini pia unaumia kuhusu kumwona leo Haji Manara akisherehesha katika siku ya wananchi, Yanga Day.
Nimefurahi kwa sababu lazima awepo, kwa sababu yeye ni msemaji mkuu. Kwa hiyo huwezi kuongea chochote. Lakini kwa mbeleni ni uongo tu, kwa sababu kuna Simba na Yanga, sio? Two things different, vitu vimegawanyika babu. Yule mfanya biashara, lakini sio kindakindaki. Sio kweli. Namkubali tu kwa sababu yeye yuko kwenye biashara zake babu. Mimi biashara yangu sio hiyo, mimi mwanamuziki mzee, siwezi kumuingilia.
Okay. Okay. Sawa. Ikitokea Simba Day wamekuinvite ukatumbuize, unaenda kutumbuiza Simba Day?
Yeah, nitaenda kwa sababu si kazi yangu. Kama Simba Day wataniita, nitakuja kwa sababu ni kazi yangu. Wakinilipa tu nachimba.
Ila Yanga hata kama wasipokulipa unaweza kuperform kwa sababu ni timu yako.
Yeah, hiyo ni kweli.
Okay.
Ni kweli.
Ila Simba lazima ingie kibunda kwanza ili Sunday aende basi.
Nipata mchele, hasa mchele koka chapati kongolo. Mchele koka chapati kongolo. Sasa nisipopata hela, ina maana watoto wangu wataishi vipi? Nadhani ushanielewa. Lazima nifanye hivyo. Yeah.
Wanasema Sir Nature atazikwa na Yanga yake kwa sababu mapenzi kwa Yanga ni makubwa sana. That's why kuna muda anatamani kila wakati aongozane na timu. Kuna mtu aliniambia hivyo. Sema tu majukumu ya kimuziki yanakubana sana.
Yeah. Ukija kwenye upande wa muziki, yaani Juma kama Juma, kwamba unaona uwanja huu TMK ndio umezaliwa hapa. Huu ulikuwa sio uwanja huu. Sisi hapa ndo nyumbani, ndio TMK imezaliwa. Hauniambii chochote kuhusu mimi kwa mambo haya. Labda uniambie mambo mengine. Lakini sio hilo. Hapa nyumbani, ukitoka hapa nyuma tu hapa ndio TMK. TMK hiyo unaozania wewe ndio nyumbani hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo najua kila kitu.
Sawa. Mapenzi yako ya Dar es Salaam Young Africa ilianza toka udogoni ama kipindi kile ambacho tunafanya muziki tuko na kina P-Funk Majani?
Udogoni mapenzi yangu kwenye Yanga unayoitaja wewe imeanzia kwa wazazi. Mama Simba, baba Yanga.
Okay.
Kwa hiyo uniambie kitu kwa Yanga kwa sababu gani? Baba ndo Yanga.
Sawa. Kuna watu labda pengine wanadhania baada ya kipindi kile unafanya vizuri, ukizungumzia Sir Nature kweli kweli.
Yeah.
South Africa yenyewe wanamuogopa, wanampa matuzo makubwa makubwa hizo.
Sio South Africa.
Dunia nzima.
Yaani ukimzungumzia Kiroboto, hiyo ni kitu kingine kabisa.
Msitu wa vina.
Mimi niko vizuri. Kwanza sina muda, kwanza ujiko sitaki, sifa sitaki, ujiko sitaki. Nipo hivyo hivyo. Ndio nipo hivyo.
Okay, sawa.
Na nikikufanyia kitu mwenyewe una data.
Sawa.
Haya makelele unasikia utaona.
Wakikuona Sir Nature hapo lazima watu wapagawe, unajua kuna alama yako ambayo umeacha katika muziki.
Ni kweli. Ni kweli, true story.
Okay, sawa. Bwana Sir Nature, tumezungumzia kuhusu Yanga. Sir Nature, umekuwa mkimya sana nowadays. Upendi kuibishana na vijana. Hata ile swali lilipokuja la P-Funk Majani hukuongea chochote kile. Uliamua kukaa kimya ukaacha watu ambao wanaamua kubeza wabeze, lakini ukweli una wewe mwenyewe. Kwa nini uliamua kukaa kimya, hujataka majibizano na walimwengu?
Kwa sababu ya umri. Unajua umri unapozidi kwenda lazima kuwa na mabadiliko. Yeah. Lazima kuwa na mabadiliko. Unatakiwa uwapange watu, wadogo zako wapange wawe vizuri. Sawa. Kwa hiyo sijakosea na imani watakuja kutoboa tu.
So kwa wale wote ambao walivunjia heshima P-Funk Majani kama kaka yao, brother wao, una kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Yeah. Mimi ujinga wangu mmoja tu. Mimi sipo sana kwenye mitandao. Ushanielewa?
Okay.
Lakini nikiambiwa umemzingua Majani na mind. Sasa namjua mchango wake naujua. Ama amewasaidia watoto wengi sana wa Tanzania. Umetoka, umetoboa, wako vizuri. Kwa hiyo mtu akinizungumzia hivyo, mimi sipo huko. Yaani sipo sana kwenye mitandao. Mimi mtandao naingia kidogo tu, labda kuangalia Yanga kama hivyo anacheza hivyo. Nikishamaliza Simba anacheza, nimeshamaliza. Naendelea na shughuli zangu.
So kwa mfano mtu kama Mkubwa Fella wakiwa labda wanabishana maneno Mkubwa Fella, Babu Tale na P-Funk Majani, huo ugomvi unaweza kuingilia ama utakaa kimya unapisha tu wakubwa wenyewe waamue wanachokiamua?
Asiwezi kuingilia sababu sijui maisha yao yapoje. Siwezi kujua maisha yao. Siwezi kujua. Ninachojua Majani umuhimu wake naujua.
Na Mkubwa Fella umuhimu wake unaujua, na Mkubwa Fella umuhimu wake pia unamjua.
Yeye ndo amenitoa mimi niko mdogo. Najua ni kama kaka tu. Lakini sijui ananitendea nini, sijui.
Sawa.
Lakini Majani najua.
Okay, sawa. Tukija katika uzito huu ambao watu wanasema pengine tukuulize kwamba ni lipi Funk Majani na Mkubwa Fella, yupi ambaye amekutendea makubwa sana? Sababu Mkubwa Fella pia alikupigania kwa kiasi fulani,
Yeah. Yeah, P-Funk. Majani.
ndio kutengeneza makubwa kuliko Mkubwa Fella.
Majani ndo namba moja mzee. Siwezi kukudanganya. Yule ni kaka, afu yule pale ni blood kwa sababu damu. Mi na yeye mwaka 79 na mwaka 80 ndo tumezaliwa. Yeye 79, mimi kanizidi mwaka mmoja, mimi mwaka 80. Kwa hiyo yani ukiacha ushikaji ni ndugu.
Kwa ni wana ni washikaji.
Yaani ni zaidi ya tano ndugu wenyewe. Yule mwingine brother. Fela ni kaka.
Mkubwa Fella brother na Babu Tale pia kaka.
Kaka. Sio Babu Tale. Babu Tale mimi wa nini? Babu Tale mimi wa nini? Wakazi gani baba? Kwa nini? Hizo namba ndio nimekutajia.
Majani atabaki kuwa master of all time.
Majani ni damu, yaani sijui nikwambiaje. Kama unavyoona mimi natemba dolo kitu hicho.
Moja, maandishi matatu.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa kipindi hichi kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na ikiwemo miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ni ile kampeni ya kutaka Sir Nature uwaridhishe mashabiki zako kutoa ngoma back to back. Nafikiri Instagram yako sijui kama unaendesha wewe, inawezekana ukawa unasaidia na management ambao unao sasa hivi kuendesha akaunti yako ya Instagram, lakini sio kwa ubaya, watu wanalilia wakuone ukirudi katika ule ubora ambao ulikuwa unafanya siku zote.
Yeah. Sawa. Mimi sasa hivi ninachotaka kukifanya, natoa last album ambayo inaitwa Sauti Moja. Ni last album. Sikutaka kuongea, lakini nakuja last album Sauti Moja. Hiyo mwenyewe utaona mambo ambayo nayafanya.
Okay.
Inakuja as soon as possible.
Yeah. Na distributor hiyo album atakuwa P-Funk Majani.
Hapana, ni ya kwangu mwenyewe.
Okay.
Mimi na studio yangu babu.
Ya, iko pale home, bonge la studio kali sana.
Yeah. Na mastudio na watu wangu kina Kisa P, kina G Kifaa.
Yeah, afu producer mzuri sana pia.
Yeah, wako vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo inatoka hiyo soon as possible.
Nafikiri albamu yako ikitoka, maproducer zako watapata nafasi kubwa sana ya kusikika na watu kuamini uwezo wao.
Na mimi ndo napenda wasikike kwa sababu nishazunguka sana. Inatosha. Mtaona tu.
Okay? Sawa. Bwana, mimi nakushukuru sana Sir Nature bwana.
Hakuna maneno, mimi nakushukuru wewe kwa sababu wewe mwanangu, usingekuja kunihoji hapa watu wangekuwa wanione. Lakini kwa sababu umekuja nishaonekana hapa. Nishaonekana vizuri tu.
Sawa. Basi mimi nakushukuru sana kwa baraka zako. Bwana, hauwezi kutuacha hivi hivi wadogo zako, unajua.
Haya.
Watanzania kama wanaweza kucomment wakitaka kukuona ukiwa unatoa ngoma mpya, basi pia ni imani wanatamani kusikia zile ngoma zako zile shibe shibe.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda akweli nawe, tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na nimesema zali la mentai. Jamani, kweli ni
Bwana, anaitwa Sir Nature. Kama ulikuwa haumjui, sasa nowadays umeweza kumjua na ni mtu ambaye mimi nasema ni Bob Marley wa Tanzania, Bob Marley wa East Africa. Hata kama ikitokea bahati mbaya, basi legacy yake, alama yake itabaki kuwa pale pale. Hauna ngope bwana Sir Nature.
yes sir.